Asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Say amen.
Amen.
Very good. Oh, point number one. Nasikia watu wengine hapa wanaongea mambo ya Kalonzo. Oh, my friend, nawakumbusha mara ya mwisho kwa sababu mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kitu yenye Raila angefaa kusema hapa hajapata nafasi, wacha niwaambie. 2027 ballot ni watu wawili, Raila Odinga, deputy wa Raila Odinga anatoka Kisii, Simba Arati, William Samoei Ruto Odhiambo, deputy wake ni Ole Nyangapuo. Na usipopiga kura unafungwa miaka 7. Kwa hivyo wacha kuongea mambo ya Kalonzo. Kalonzo shida imefanya akili yake nywele imeraruka yote. Kwa hiyo unakuja kusifu Kalonzo hapa na hana nywele. My friend, mukitaka Kalonzo kuwe president, rehearsal ni hapa Jacaranda. Leteni Kalonzo, tunakoroga single room moja hapa yenye haina dirisha haina mlango, tumuingize ndani, tupige tear gas 10. Akitoka ndani kama hajalia president. Nani anawaambia Kalonzo anaweza kuwa president ya Kenya? Anakuwa tu hivi,
Siasa za propaganda sisi hatutaki.
anakuwa tu president hivi. Tunachukua title deed tunarudi South Sudan, mbaki na Kenya bila South Sudan, bila title deed. Mnaambia nani mambo ya Kalonzo hapa? Kalonzo ni nani? Kalonzo.
Former Vice President.
Oh, president to be, president to be. Atasimama.
Former Vice President.
Kuna kitu moja inafaa mjue. Mnasema Kalonzo atasimama 2027. Si 2027, hata sasa hii amesimama. Kwani amelala? Siasa simama amemaliza. Lakini kwa ballot box hata jina ya Kalonzo hutaona. Na ukiona anafungwa miaka 6. Kwa sababu Tuesday tunamalizana na Gachagua, tunarudi bunge. Ile mswada tunapeleka pale, watu wenye wanasimama Kenya ni wawili, Raila ama Ruto. Setani moja kati yao. Na ukitaka kupiga kura unafungwa miaka 7. Kwa hivyo wewe ndio utachagua ufungwe miaka 7 umpigie Raila.
Tengeneza jera mingi basi.
Yes. Ufungwe miaka 7 umpigie Raila. Nimesikia mjinga mwingine hapa anasema ati wasu nani Oria walienda maandamano. Hiyo siku hatukuwaona. Sasa Mr. William Samoei Ruto Odhiambo ametuambia tukiona tu mtu amebeba kitu hivi ati haki yetu marungu. Sasa hatutaki mchezo. Sasa Kenya dawa ya Kikuyu ni William Samoei Ruto. Wenye walienda maandamano, dawa ya Kikuyu ni William Samoei Ruto. Umejua kitambo Wakikuyu walikuwa wanastua watoto. Watoto wa Wakikuyu walikuwa wanaanza kuongea wakiwa wanatoshana hivi miaka 5. Juu mtoto akijaribu kuongea anaambiwa nyamaza ama nikuite Raila. Sasa hivi nyamaza ama nikuite Ruto. Dawa ya Kikuyu ni Ruto. Kwa hivyo tumesema hivi, wenye walienda maandamano, nyinyi hata inafaa mrudishwe kwenu Somali. Foreigner wenye tunahitaji hapa Kenya ni kabila mbili peke yake, wa Sudanese juu wanatusaidianga maandamano. Mtu mwingine na Msudanese kwanza inafaa mjue wanatumiwa pesa kutoka nje every month 40,000, na hiyo pesa wanaspend Kenya. Huwezi pata Msudanese akiuza kahawa mandazi hapa ama sumu ya panya, dawa ya mende. Ile foreigner mwenye anafaa rudi hata saa hii ni Mkongo na nini na Mrwanda na Burundi, kwa sababu wao watu wanakuja na lori usiku, hana passport, mtu ajui Kiswahili, ajui Kizungu, sijui alizaliwa Kenya gani. Alafu mtu anauza kahawa na mandazi, kazi yenye sisi ninafaa tufanye imeturudisha sisi kama Wakikuyu kwa umaskini. Sasa ni sumu ya panya, dawa ya mende, ndio tunaweza fanya. Namalizia nikisema hivi, my friend, wenye wanaandikanga hizi mada, muwe mkiandika mada rahisi kuongea.
Mada rais ni Raila Amolo Odinga. Hakuna mada nyingine ya siasa yenye mtu anaweza ongelea. Umejua hata mtoto sahi kuna CBC. Na hizi vinawaambia mtapata kwa mtihani. Raila hata kiletwa kwa mtihani, composition right about Raila Amolo Odinga. My friend, hata mtoto mjinga aje atapita hiyo mtihani. Atapita hiyo mtihani. Unaandika tu ndugu ya William Samoei Ruto, take comma. Mtu mwenye amebeba title deed ya Kenya, koma. Koma si tick. Kwa hivyo tunasema hivi, wale masilolala wenye waletanga mada hapa, wenye wanasema Kalonzo tosha, nani tosha. My friend, wacha kudanganya baba ya mtu aende ashindwe kwa debe. Wewe leta baba yako. Unataka huyo mzee ndiye ashindwe? Leta baba yako ndiye ashindwe vizuri, ndio usikie vizuri.
Basi.
Mjukuu, angalia time.